Kwa nini miujiza na uponyaji hauwezi kufanana?
Amina, amina.
Mtume Paulo, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, yeye ndiye aliyekuwa mchawi kuliko kawaida.
Amina, amina. Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa mchawi kuliko kawaida, pamoja na uchawi wa kwake aliyekuwa nao.
Amina.
Alikuwa ni mmoja kati ya watu wanaowanyanyasa watumishi wa Mungu, na sio kuwanyanyasa tu, ni pamoja na kuwaua, kwa maana ya kwamba kupoteza maisha yao kabisa.
Amina, amina. Amina, amina.
Na nia yake ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba wanapoteza kabisa maisha ama injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Jambo la ajabu Yesu alichokifanya, alienda akambadilisha.
Amina. Amina, amina.
Huyu jamaa alikuwa anaelekea mji mmoja uitwao Dameski.
Amina, amina.
Wakati anaelekea katika mji ule, nia yake alichotaka kwenda kufanya kule ni maangamizi juu ya watumishi wa Mungu wanaohubiri injili ya kweli.
Amina, amina. Amina, amina.
Nataka unielewe vizuri.
Amen.
Kuna injili mbali ni injili, alafu kuna injili ya kweli.
Amina, amina.
Kwa hiyo yeye alikuwa na dili na wale ambao walikuwa wanahubiri injili ya kweli, waliokuwa wanahubiri injili ya kweli, kwa maana ya kwamba walikuwa moja kwa moja wanapingana na kazi za kwake alizokuwa anazifanya.
Amina, amina. Amen.
Unapohubiri injili ya kweli, unapohubiri injili ya KiMITUME, Tafsiri yake ni kwamba injili yako ni vita ya ana kwa ana, ama uso kwa uso na shetani.
Amina, amina. Amina, amina. Amen. Amina, amina.
Hebu pigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Uso kwa uso na shetani, unapigana naye ana kwa ana.
Amina, amina. Amina, amina.
Haleluya.